Ndio unaonyanyasa watu. Hapana, hiyo sio sifa ya kiongozi mzuri wa chama chetu. Tunataka jumuiya ambayo itakuwa nguzo ya kukifanya chama chetu kikubalike kwa umma. Hizi serikali mnazoziona leo tunajidai, tuna serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano, zote za CCM zinatokana na ridhaa ya wananchi kwenye uchaguzi. Kwa hiyo lazima tukijengee chama chetu uhalali na kukubalika kwa wananchi, kwa kuwa sehemu ya jamii na kushughulika na shida za jamii. Tutajitahidi katika sekta ya elimu ambayo ni kazi yetu kutoa mafunzo na semina kwa vijana, kina mama na hata watu wazima kuhusu elimu ya kujitegemea, mafunzo ya ujasiriamali, stadi za kilimo. Tutaandaa semina za kuwasaidia vijana kujua kilimo wanawezaje kunufaika nacho, fursa zilizoko kwenye kilimo. Na mimi ni mkulima mzuri sana. Watu wananitumia message wanasema, sasa zile kazi tulizokuwa tunaziona za kilimo saizi umeingia Wazazi Taifa, ndio zimeshakwisha. Na mimi nawaambia nimeanza kulima kabla nikiwa mkuu wa wilaya, nikaendelea nikiwa mkuu wa mkoa, nikaendelea nilipokuwa nimepumzika, na sasa nimerudi. Kazi ya kilimo haitakufa. Nitakachokifanya, yale maarifa nitakaa na wenzangu tuanze kuyapeleka, tutoe semina kwenye mikoa, tutoe semina kwa vijana namna gani wanaweza wakafanya kilimo cha kisasa. Huku Zanzibar kuna zao la mwani, lakini kule bara kuna kazi kubwa kwenye sekta ya kilimo inafanywa na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Lazima tuwajengee uwezo wa kujiajiri vijana ili waondokane na makundi mitaani yanayoharibu malezi. Hii ni kazi yetu, jumuiya yetu ya wazazi. Tunataka kwenda kufuta dhana potofu kwamba jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya wazee na wastaafu. Ukisoma kanuni inasema umri wa kujiunga na jumuiya ya wazazi ni miaka 18. Miaka 18, oye! Miaka 18 ni mzee. Lakini hapa katikati palionekana kama ni jumuiya ya wazee na wastaafu. Hii si kweli. Hii jumuiya sio jumuiya ya wazee peke yao. Hii ni jumuiya ya watu wote kuanzia miaka 18. Vijana njooni, hii ni jumuiya yenu. Umri wa kati njooni. Kina mama njooni. Nafasi za uongozi zikifika gombeeni. Hii ni jumuiya ya wote, sio jumuiya ya wazee. Lakini hata na wazee na wao njooni. CCM oye!
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano.
Boda boda hii jumuiya ya kwao. Bajaji jumuiya hii ya kwao. Wakulima jumuiya hii ya kwenu, na makundi yote kwenye jamii. Na ndio maana tunasema tunataka kujenga mvuto kwa jumuiya yetu, tuiamshe, tuzunguke nchi nzima, tufanye kazi.